Naona kama huku ndiyo imeumia sana.
Sana sana, hata usiguze na nguvu juu unasikia pain sana.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, as you know, as you saw yesterday tulikuwa airport na jamaa wetu mwenye alikuwa anaitwa Billy. Si ndio?
Yeah.
So Billy ni yule jamaa mwenye alikuwa ametoka
Germany.
Germany, yeah, Germany. And mkaona venye kulienda, bibi ni mbaya, sijui nini. But sasa tuko hapa na daktari msema ukweli ndio tujue kwamba nini kilikuwa kimetokea ama bibi alikubali tu kusema kwa sababu ya kukasirika. Unajua mara muda mwingine unaweza fanya vitu kwa sababu ya kukasirika. So tuko hapa na Billy. Billy, mambo?
Poa sana.
Daktari.
Yes.
Sasa.
Poa poa.
So Billy,
Yes.
jana umelala aje kwanza?
Nimelala poa, najikazakaza bado lakini nasikia maumivu kidogo. Lakini wakati nilitumia painkiller, sasa nasikia at least kidogo.
So ulienda ukasikia tena vibaya zaidi.
Yeah. Sasa venye tulifika pale hapo, unajua ule mama pia alinisukuma nikasikia uchungu sana. Yes.
Yeah.
Daktari, let me give you this one.
Sawa sawa.
Daktari huyu anaitwa Billy na ametoka Germany.
Nishaona, nishaona.
Yeah. So unaweza ongea na yeye na ni mgonjwa sana by the way.
Ninaona vile yako. Yes, Billy.
Unaona mpaka anaegemea side nyingine.
Yes, yes.
Kile nitakusaidia kwa kila kitu nitakusaidia.
Yes.
Yes, unaweza nipea tu story kidogo lakini najua ni nini ili happen. Mbona uko hivi?
Okay, kwanza daktari, mi naitwa Billy na nimekuwa nikiishi Germany.
Yes.
So ndio nikaa hivi, nilipata ajali. Saa hii ni almost 3 months ago. Then tunaishi na dada na babangu huko. So my father alikuwa amerudi huku Kenya.
Aha.
So saa hii ni miezi 6. So wakati nilipata ajali, wakati nilikuwa najaribu kurecover, so nikaanza kufuatilia my dad. So through simu nikampigia simu, nikampigia simu, nikampigia simu, haonekani. Nikapigia my mom simu, mom pia anasema hivyo tu the same, daddy yuko. So nikaenda kwa mama nikamuuliza, umeongea na dad of late? Akaniambia hapana.
Hapana.
So that's why nilikuja Kenya nijaribu kutafuta where is my father. Yeah. Wakati tulifika airport nilistuka sana sababu wakati nilifika pale hivyo, Riz akaniambia nimsaidie simu yangu na akaambia bibi yangu pia amsaidie simu.
Ulistuka? Ninaona.
Mimi immediately nilimpea simu bibi yangu sasa, ambaye ni alikuwa pia babangu sasa.
Bibi mgani? Na nani alikwambia ni bibi yako?
Huyu nilimpenda tu kabisa. Wakati sasa baba my dad hakuwa area, nilikuwa naendanga pale kazini namkuta pale, so hapo ndo tulipatana na yeye na nikampenda tu, na nilikuwa namtrust kabisa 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 kabisa, hata kila kitu yetu yeye ndiye alikuwa na angalia. Yeah. So wakati tulifika pale nikapeana simu, yeye akajaribu kukataa kwa simu yake na nikambembeleza, actually alipeana simu. So mwisho hapo tulipata kumbe yeye ndiye anajua mahali babangu wako, na ni yeye ndio pia ni kama alikuwa amepanga hizi vitu na nilistuka sana. Yes.
Na unajua hiyo kitu ambaye huyo kwanza unasema ni bibi yako.
Yeah.
Huyu dem alikuwa anakutumia.
Kweli?
Alikuwa anakutumia sana juu alishajua
Yeah.
Daktari, ni bibi, si
Yeah.
sio bibi yake.
ati
Huyo sio bibi yake.
uko na bibi mwingine?
Ni huyo tu, sina bibi mwingine.
Ndio nakwambia kwa bibi yake. Yeye alikuwa after money. Sasa huyo hakukuwa bibi yako. Unajua hiyo?
Yeah.
Huyo hakuwa bibi yako. Huyo alikuwa after money yako.
Yeah.
Alikuwa after.
Hapana, hapana, hapana. Kulingana venye nilikuwa nimemtrust na ile upendo yenye tuko na yeye, sidhani kama naweza fanya kitu kama hiyo daktari.
Unajua wewe huwezi amini na mimi naona kila kitu. Hebu nionyeshe mkono yako. Nionyeshe huku ndani. Huyo hakuwa bibi yako.
Daktari huyo alikuwa bibi yangu.
Mimi ndio nakwambia. Mimi ninaona kila kitu.
Huyo hata angekubali mtu aniguze na angekubali hata msichana yoyote anichezee.
Juu alikuwa anataka vile anaweza pata mali. Unajua
Maybe alikuwa anakataa hivyo because hataki mtu mwingine achukue mali.
au kuwa anataka mtu afike karibu na wewe ndio umtrust, lakini unajua alikushikia dawa.
No, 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 no.
Bibi yako alikushikia dawa.
My wife haizi fanya kitu kama hiyo.
Ndio nakwambia.
Yes.
Ndio nakwambia. Mimi ndio maana niko hapa.
Na nitajuaje kuna kitu alinifanyia juu kulingana ile trust yenye nilimtrust, sidhani kama naweza nifanyia kitu kama hiyo.
Utajua kila kitu.
Unaona hii kitu yenye imefanyika yote, utajua.
Yes. So you mean that bibi yangu ako ndani ya hii story yote?
Bibi yako ako hapo ndani. Na pia nitakuletea mtu hapo, utamuona, najua utastuka sana. Utajua everything.
Leo leo hii.
Leo hii. Utajua mwenye alipanga hizi vitu, mwenye alipanga.
So daktari,
Okay, daktari, ndio nikuwe sasa nimekalia hii wheelchair.
Ehe.
Nilitoka kwa nyumba nikienda kazi na nikiwa na gari yangu na drive kwenda kushika brake, brake ilienda free, nikagonga gari pale nyuma, pale mbele yangu, nikaumia, nikapelekwa OC, nikaumia huku, hata saa hii niko vibaya sana sana sana. So madaktari walinifanyia check up, first aid, lakini waliona kila kitu iko sawa, lakini mi nasikia uchungu mbaya sana hadi najikaza kabisa, lakini hiyo uchungu imekataa kutoka mpaka sasa hivi.
Sasa ndio nakwambia, unaona hizo vitu zote ambayo unasikia, hiyo ni bibi yako ndio alipangia.
Yes. Yeah.
Unaona hiyo accident ulipata.
Unajua siwezi amini ni bibi yangu sababu wakati nilikuwa OC, yeye ndiye amekuwa akifollow up process yetu yote kwa kazi, yeye ndiye alikuwa anafanya.
Sasa ndio nakwambia alikuwa anafanya ndio maana usigundue.
Yes.
Alikuwa anafanya hizo vitu ndio usigundue.
Kwa hivyo hii uchungu yote bibi yangu anaweza kuwa anajua.
Anajua every, si ati anaweza kuwa anajua.
So mimi kama ni ukweli sio ile ajali yenye nilipata, basi nataka unisaidie niweze kuamuka mahali niko.
Nitakusaidia.
Asante sana.
Nitakusaidia na kwa leo.
Daktari, uko sure kweli nitaamuka hapa?
Utaamuka hapa leo.
Juu nimetembea kwa hospitali mingi sana kubwa kubwa, hata wacha huku Kenya. Sasa we ukiniambia naweza amuka na nitembee, naweza shukuru sana.
Utaamuka. Najua unaochanga, unakwanga una watch movie za kipindi za Rizy P.
daktari.
Tunazionanga?
Na ndio maana nilimtafuta hadi nikakuwa na yeye.
Yes, sasa wewe utatembea.
So daktari.
Yes.
So unataka kusema hii accident yenye alifanya venye tuliona yesterday si ya ukweli, venye huyo mwanamke alikuwa anasema ilikuwa ukweli.
Yeah. Yeye ndiye alipanga hizi vitu zote.
And unaweza msaidia atembee.
Mimi nitamsaidia. Nitatembea na hii wheelchair hatawahi kalia tena.
Amen.
Yes, hii wheelchair hutawahi kalia tena.
Asante sana.
Yes. So kutoka saa hii utatembea.
Daktari, uko sure unaweza ponyesha mwenye amepata ajali?
Ndio nakwambia utapo. So unaona kama umeenda kwa madaktari, umeenda kwa yes, na waoni.
Nimedungwa mashindano, nimepewa madawa na hata wananiambia waoni ugonjwa yote, hakuna mahali nimevunjika, lakini mimi kuamuka hata kulala ni ngumu.
Waoni ugonjwa. Ndio maana nimekuambia nitakusaidia. Hizo ni uchawi. Umerogwa.
By the way, hata ukikumbuka yesterday your wife alikuwa ameandika ujumbe akisema, alikuwa ameandikia ujumbe akisema mbona hajakufa mpaka sasa hivi, akasema imekuwa bahati mbaya venye hajakufa lakini ameumia. You understand?
Yeah.
So she's behind everything.
Sasa unaona vitu kama hizo.
Yes.
Yes, ndio maana nakwambia hizi vitu zote bibi yako alipanga, lakini kwa leo, kwa saa hii, hii wheelchair utaiacha hapa.
Yes. Nitashukuru sana
Yes, utasimama na utatembea.
na nitakuamini.
Na kila jambo ambayo tunafanya lazima, unajua mimi siui.
Yeah.
Mimi nasaidia watu. Unaamini kwanza Mungu.
Namuamini Mungu.
Ukishaamini Mungu, kila kitu itakuwa ni sawa.
Asante sana.
Kila kitu itakuwa ni sawa na uanze kutembea. Na pia utaona nimekwambia leo utajua ni wakina nani walipanga hii njama. Unaona? Ukakua hivi.
Yes.
Yes.
Asante sana.
Sasa nitakusaidia, utapona.
Asante sana.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umesikia?
Thank you, thank you.
Yes, utapona.
Yeah.
Unaona kama hapa ndio, unajua mimi nishasaidia watu wengi sana.
Yes.
Nisaidia watu wengi sana. Na si ati lazima nasaidia watu wenye wako karibu. Mimi nakusaidia hata kama uko mbali nakusaidia. Unaona? Sasa wenye unafikanga vile unaona kama by the way saa hizi hii mwaka ambayo tunaanza hii 2026 watu ni wengi.
Yes. Kweli.
Nimeona kama Rizy P, naona kama watu wamekusumbua sana. Naona kama watu wamekusumbua sana. Unaona? Sasa watu ni wengi. Sasa unajua mimi kazi yangu nikianza kufanya ni kienda sana ni siku 3, lakini siku 2 na kuanga nimemalizana na kila mtu, sha kumalizana na wewe.
So daktari, you mean in the next 2 to 3 days atakuwa amepata kila kitu yenye anahitaji?
Atakuwa ako sawa, atakuwa amepata vitu zake zote. Yes. 2 days utakuwa umepata vitu zako zote. Unaona hizo vitu zako utakuwa zimerudi zote, mali zako utapata, utatoka hapa kama unatembea.
Yes.
Yaani maisha yako itarudi kama kilasi vile ilikuwa. Babako nitakurudisha. Babako, by the way, babako ako uhai.
Kwa hivyo baba yangu yuko
Babako yuko.
na nitamuona na macho.
Babako utamuona.
Asante sana daktari.
Babako yuko na mwenye ameficha babako ni bibi yako.
Why? Yes.
Mimi niko hapa. Na niko hapa kukusaidia.
Unajua hizi vitu zote ambaye hizi ni madawa ndio zinafanya kazi. Na babako kwa saizi penye yako amerogwa na amefunikwa macho. No.
Amefunikwa macho aje?
Na dawa. Unaona mali zenyu
Yes.
ishauzwa nusu. Kampuni yenyu ishauzwa nusu.
Na sidhani kama babangu anaweza funikwa macho na dawa.
Si babako hapatikani?
Hapatikani kabisa.
Sasa ndio nimekwambia babako wakati yenye huyo msichana alienda akamchanganyia dawa, alienda akamweka mahali na hata sign ashaweka kwa mali zenyu zote.
Kwa hivyo ni kuuzwa, zinafaa ziuzwe.
Yes, ziko kwa process, zinafaa ziuzwe. Kampuni ishauzwa nusu.
Na unaweza nisaidia hizo mali zetu zirudi?
Ndio maana niko hapa.
Asante sana.
Ndio maana niko hapa.
Yeah.
Na ungechelewa tu kidogo hivi, mungebaki maskini.
Ay, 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 ay.
Mungebaki maskini na babako pia alikuwa anapanga kuuawa.
Lakini yuko hai.
Babako yuko hai na amefungiwa kwa nyumba. Kampuni zenyu, vitu zenyu zote babako alisha sign. Alishaweka mkono yake.
Yes.
Ameuza mali. Na hizo vitu zote huyo bibi yako ndiye alifanya. Huyu mwenye unasema bibi yako.
Bibi yangu?
We, huyo mwenye anasema bibi yako. Ndiye amefanya hizo vitu zote. Na wewe pia unamwamini juu wewe pia amekuwekea dawa, ujielewi.
Hata sasa bado namuamini sana.
Yes, wewe utamwamini tu. Juu dawa ndio inafanya kazi. Si ati hizi vitu unaamini juu unapenda.
Lakini nitaamini nikiona babangu hizi vitu ni bibi yangu amefanya.
Utaanza kuamini ukianza kutembea ndio utaamini vitu ambayo nakwambia, na kisha kufungua macho ndio utaanza kuamini. Unaona? Unajua kwa saizi hakuna kitu yenye nitakwambia na utaamini. Ama ni aje Rizy P? Kwa kila kitu saizi nitakwambia wewe utakuwa tu bado.
Maybe you will be one of the people wale wenye waamini kama ni
Unaona?
Yes.
ukweli. Unaweza kuwa one of my fans lakini you don't even trust.
Okay.
But maybe today utaona itatendeka kwako and then uamini useme hizi
Yes.
Si unaonanga vitu zake?
vitu.
Yeah.
Unaonanga ni kama ni za ukweli, unaonanga kama ni za uongo.
Yeah. Kuamini ni ngumu unless ifanyikie wewe uone.
Sasa leo imefika kwako.
Yeah.
Leo imefika kwako. Na vile imefika kwako, wewe pia utaamini, lakini siku moja pia wewe utapigia mtu story.
Na nitashukuru sana.
Yes, siku moja utapigia mtu story.
Na nitashukuru sana.
Unaona? Sasa babako, tutasaidia babako penye yuko atatoka.
Yeah. Yes. Asante sana.
Lakini kama sijafanya hayo zote, kwa leo bado nataka utoke hapa kama unatembea. Hiyo ndio kitu muhimu sana.
Nikanyage chini na mguu wangu.
Kanyage chini na mguu wako. Unajua ushachoka kukaa hapa.
Nimekuwa siku mingi sana.
Ushachoka kutembea na hizi vitu. Unasukumwa kila siku.
Yes.
Na unajua ni wewe ni mtu mwenye anatembea. Juu ushaenda kwa madaktari wanakuambia hakuna maumivu. Unaona? Lakini hata wakuambie hivyo, wewe unaona tu wanasema uongo.
Yes.
Unaona? Sasa mimi nitakusaidia. Sawa?
Yes.
Unasikia uchungu sana.
Sana sana sana.